Makamo wa Kwanza Rais leo alipata msiba kufiliwa na mwanafamilia ndani ya familia yake, na ndio maana akachukua juhudi ya kuifanya ziara hii mpaka tulipofika Charawe, yeye akakatiza ziara hii, akanitaka mie kaimu naibu katibu mkuu nikamilishe, yeye kwenda kuwahi kwenye msiba pamoja na kuzika. Kwa hivyo kutokukamilisha kwake huku ni kwa sababu amepata msiba na amekwenda, lakini vile vile ameahidi yale maeneo ambayo alikuwa yakamilishe atakuja na atawapitia awajulie hali kama alivyoipanga katika ziara yake inshallah. Leo ilikuwa ni ziara ambayo ni mwendelezo wa ziara za makamo wa kwanza rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kwenda kuwajulia hali wagonjwa, wazee na waliofiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ziara hizi ambazo tumezirithi kwa mrathi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amin rabbil alamin. Alhamdulillah, ziara iliyopokewa kwa uzuri, kwa mapenzi makubwa. Amefika maeneo ambayo watu wanastahiki kuweza kufika na kupokewa kabisa. Kwa hivyo tumekuwa katika maeneo Makunduchi, Paje, Jambiani, Bwejuu, Chwaka, Bambi tumefika Jumbi, tupo Ukongo, tumefika mpaka Charawe, na sasa hivi tuko katika maeneo ya Kidimni. Alhamdulillah, na hapa ndo tumekuwa tunakamilisha ile ziara yetu. Jumla ya wagonjwa 10 wameweza kujuliwa hali na vile vile kuonana na nchi mbalimbali ambao wamempokea kwa furaha na kwa bashasha na kumwombea dua inshallah. Kwa hivyo tuweke katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuendeleane kuombana dua, kuombeana dua, tusameheane, tusaidiane ili Mwenyezi Mungu Ramadhani zetu azikubali, swala zetu azikubali na dua zetu azikubali.